Tazama, ni wakati mwingine ambapo watoto wako tuko hapa. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kusikia maneno yako ya uzima. Petro alijua hilo, akasema tuende wapi? Tuende kwa nani? Wakati kwako kuna maneno ya uzima, nasi tumekuja kwako e Bwana. Sema na akili zetu, tufungue fahamu zetu, tupe uelewa, tupe neema e Bwana ya kuweza kuelewa neno na sio maandiko, kwa sababu neno lako li hai, lakini andiko linaua, bali roho huisha. Zaidi ya mambo yote, Roho Mtakatifu na ukaribisha, kanitumie kama chombo chako, nikanena yaliyo ya mbinguni kwa utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, nipo kinyume na kila roho chafu na kila sauti zote ambazo zizukapo kusikojulikana kwa ajili ya kuondoa neno la Bwana lililo hai katika mioyo yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, naachilia uwepo wako na nguvu yako, fahamu zetu Mfalme zikawe kwako sasa. E Bwana, tusaidie tuweze kulielewa neno lako, tupe neema, tupe Jehova Shama kibali, ili tuweze kufaidi siku ya leo, ili tuweze kusonga mbele katika safari yetu. Katika jina la Yesu najikabidhi mkononi mwako Mungu. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja mmoja sasa, kwa sababu tuna njaa, tuna kiu, tunatamani kula mezani pako, ili tuweze kuimarika hatua kwa hatua kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kichwa cha somo kinasema hivi: linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Kwa wale wanaoandika, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Ningeomba tusome kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali.
Mithali 4:23 nayo inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko uzitokako chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida yetu sisi wanadamu tunalinda vitu ambavyo vyenye thamani juu ya maisha yetu. Tunalinda majumba yetu, tunalinda watoto wetu, tunalinda fedha zetu, ndio maana tunapeleka benki. Tunalinda vitu kadha wa kadha ambavyo ni vya thamani kwetu. Lakini asubuhi hii ya leo Biblia inatuambia kulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tusome kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 20. Ufunuo 3. Ufunuo 3:20. Biblia inasemaje?
Ufunuo 3:20 nayo inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Kumbe moyo una mlango ambao huo mlango ukiufungua, ukafungulia huo mlango, chochote kinaweza kupita. Kwa hiyo anaposema linda, anamaanisha kuwa ni kitu cha thamani kuliko fedha. Kwa hiyo anaposema linda moyo, moyo una uwezo wa kupitisha vitu. Moyo wa mwanadamu ni nchi ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo anaposema tazama nasimama mlangoni na bisha hodi, moyo wako, moyo wangu, kuna mlango ambao mlango Ukifungua tu chochote kinaweza kupita. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? So kama huu mlango unakaa moyoni, maana yake ndani ya moyo kuna paka vyumba vya siri. Moyo una ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari hili somo, nikaja kuelewa kwa nini mishipa yote inaanzia moyoni. Kwa nini mapigo ya moyo ndio yanayomfanya mwanadamu aonekane yuko hai au amekufa. Kwa nini moyo? Moyo ni kama nchi katika viungo vyote vilivyopo kwenye moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaelewana tu mbele ya sifa, tutaelewana. Tutasoma Samuel wa kwanza mstari ule, Samuel wa kwanza 16 mstari ule wa 7 mpaka 13. Samuel wa kwanza 16.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huyu. Mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana asifiwe. Unaona mwanadamu anavyotazama, anaangalia body structure inayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Lakini Biblia inasema mstari wa 7 inasemaje kwamba mstari wa 10 na ngapi? 17 kitu kama hicho. Na mstari wa 7 inaongelea habari kwamba yeye Mungu anaangalia moyo. Sitazami kama ninyi wanadamu mnavyoangalia. Sasa hapo ukiangalia tunajifunza kwamba kumbe sisi wanadamu tunaweza tukaangalia kitu na tukaona, tukamwona mtu kwamba ni mtu, lakini kumbe Mungu anaangalia moyo. Na hii kitabu cha Mithali sura ile ya 4 inayobeba somo letu inatuambia mlinda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anachunga kondoo, lakini hakuna mtu aliyemtambua kwamba mfalme Sauli atakuwa mfalme Daudi atasimama siku moja katika nyumba ya kifalme. Lakini Mungu alijua moyo. Kwa sababu gani? Sauli alikuwa tayari amekaa mbali na Mungu, moyo wake umekaa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzoni Mungu alimchagua huyo huyo Sauli, lakini baadaye alivyomwacha Mungu alifungua, alikaribisha Mfalme Sauli alikaribisha wageni, alifungua mlango, akaabudu miungu mingine, akafanya ibada tofauti na Mungu mwingine, Mungu aliyempa ufalme, akaenda tofauti na sheria za Mungu. Alifungua moyo. Ndio ile tunarudi kitabu cha Ufunuo inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Lango la moyo alifungua, akaabudu miungu mingine. Baada ya kuabudu miungu mingine, kilichotokea ni kitu gani? Mungu akamkataa Sauli.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyo huyo aliyempa nafasi ya kuwa mfalme, Mungu huyo huyo akamwambia kwamba nimemkataa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba alifungua moyo. Huo moyo alipofungua, miungu mingine ikapata nafasi ya ibada badala ya Mungu aliyempa huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mithali inatupa angalizo, inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchem ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuangalie tena Mithali sura ile ya 5:27 mpaka 28. Msomaji wetu, Mithali sura ile ya 5:27 na 28.
Mithali sura ya 5 inaishia mstari wa 23.
Mithali sura ya 5. No, hapo tuachane na hapo. Haya, twende Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Matthew ya
Mathayo 5 mstari wa 8 nayo inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bado hapo moyo umeongelewa. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo. Moyo ndugu yangu, ni moyo ni mdanganyifu sana. Moyo ni mdanganyifu sana. Sasa kama moyo ni mdanganyifu, tunapewa tahadhari kwamba linda sana huo moyo, kwa sababu unapopokea vitu vya kiungu vikikaa kwenye moyo wako kisawasawa, ukahakikishe kwamba umetembea katika vitu vya kiungu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, huwe na uhakika usalama wako ni mkubwa kwa Mungu. Mahusiano yako kwa Mungu yatakuwa siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifungua moyo ukaweka vitu vingine ndani yake, ukitaka kujua mtu kakengeuka, mtu akitaka kufanya dhambi, dhambi inaanzia moyoni kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukishaelemewa na mafaili ya chochote kilichojaa ndani ya moyo, hutoa taarifa kwenye ubongo, na ubongo hupeleka taarifa katika utekelezaji wa kile ambacho kimejaa moyoni. Kwa mfano, mimi nimejisikia labda nataka kwenda kuua mtu, naanza kuua moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima moyo kwanza, lile faili likae ndani, lijae ndani, alafu iende moja kwa moja kwenye ufahamu wangu, na akili itoe taarifa kwenye viungo viitwavyo miguu. Unachukua action tena, inakupangia, chukua silaha, chukua kile, nenda kafanye kile, nenda kafanye kile. Hao mtu anapotaka kwenda kufanya uzinzi, ina process nyingi sana. Huanza tamaa, na ile tamaa ikishakomaa hupata mimba, na hiyo mimba ikishakomaa huzaa dhambi. Kwa usije ukafikiri mpaka mtu anaanguka kwenye uzinifu au kwenye zinaa, usije ukafikiri kwamba imeanzia tu kawaida kawaida. Inaanzia moyo. Amefungua moyo, huo moyo ambao ulikuwa umebeba maneno ya uzima ya Mungu ndani yake, unaanza kubeba makando kando, anaanza kusema huyu dada yuko 1 2 3. Tamaa zinaanza kujengeka ndani yake. Zikishaanza kujengeka ndani ya huyu mtu tamaa, moja kwa moja hupeleka mafaili ambayo yanakusanyika kwenye moyo wake. Anaanza kujaza ile hali ya kutaka kuwa karibu naye kwa namna moja au nyingine. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na kukaa, moja kwa moja yale mafaili yanapoelemea moyo wa ule mtu, yule mtu mhusika, hupeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo hutoa taarifa kwa vitendo, anajikuta kwamba ameangukia kwenye uasherati na uzinzi. Moyo, moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo ukiharibika na mtu anaharibika. Tuangalie tena kitabu kile cha Mithali sura ile ya 16:1. Mithali.
Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Bado moyo wapo umeongelewa, kiungo kiitwacho moyo tayari imeshaongelewa tena. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe moyo pia una maandalio. Ndio yale aliyokuwa anakuambia, tulihubiri, nilishahubiri na kusema kwamba mafaili ya kile kilichokaa moyoni kwa mtu yakisharundikana ndani ya moyo, moyo unapoelemewa juu ya hayo mafaili, moja kwa moja hutoa taarifa kwenye ubongo. Ubongo hupeleka taarifa kwenye viungo viitwavyo miguu, huanza hatua ya kutekeleza kila ambacho kimejaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linatuambia linda sana moyo wako. Haikusema hapa linda mke, haikusema hapa linda mali, linda fedha, moyo, ili uwe na zile chemchem za Mungu ndani yako, chemchem ya uzima ambayo Mungu alisema utakapolinda moyo wako lazima ulinde moyo, hakuna namna nyingine. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wengi wanajikuta huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Rafiki yako. Siku moja mwalimu wangu akanifundisha akaniambia, huyu unamfahamu? Unamjua huyu? Nikamwambia mimi namjua. Namjua. Akaniambia kweli humjui, unamfahamu. Nikamwambia unamaanisha nini? Kumjua mtu ni vitu viwili na kumfahamu. Namjua Samueli. Unanijua? Unajua nimetokea wapi? Unajua ninakaa wapi? Unajua nafanya nini? Unajua tabia zangu? Unanijua, unijua. Lakini kuna ile namfahamu. Namfahamu Samueli. Ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa nini kuna kufahamu na kuna namjua? Kufahamu ni juu juu, kumjua ni kwa ndani zaidi, yani paka moyo, paka tabia, paka mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida hapa sio Samueli huyu wa nje, huyu wa ndani anaitwa Samueli anayeongea. Akiharibika hapa utajua, na kitakachokuonyesha kwamba huyu Samueli wa ndani ameharibika, moja kwa moja vitendo vya huyu wa ndani sasa vinaanza kudhihirika, mara na kuwa vile na kwa vile na kwa vile. Huyu jamaa vipi? Mbona hakuwa na tabia za hizi za namna hii? Zimetoka wapi? Kwa sababu moyo umeshaharibika. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo. Moyo. Bwana asifiwe. Una rafiki yako unasema unamjua, unamjua, unajua anachokiwaza. Unamfahamu, unamjua. Muulize jirani yako, unanifahamu au unanijua? Ongea naye usiogope, unanifahamu au unanijua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio uliyebeba kila kitu. Ndani ya moyo kuna roho, ndani ya moyo kuna maamuzi, ndani ya moyo imebeba mpaka mapigo ya moyo yanaanzia moyo, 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 ndani ya moyo, ndani ya moyo. Viungo vyote, mishipa yoyote lazima ianzie humu moyoni. Nchi ni ya mwanadamu, moyo. Sasa inaongelea moyo kiungo, lakini ndani ya kiungo kuna kitu kinachoitwa uhai, kuna kitu kinachoitwa roho, kuna kitu kinachoitwa nafsi. Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia kama mnataka kunipiga mawe vile? Nitawakimbia sasa hivi hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unaposikia neno linatuambia kulinda moyo, moyo ni wa thamani sana kwa Mungu kuliko chochote. Tuangalie tena Mithali sura ile ya 15:30. Mithali 15:30 inasemaje?
Mithali 15:30 inasema, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa.
Bwana asifiwe. Mng'ao, bado hapo moyo umeongelewa.
Ili ujue kuwa Samueli kakasirika. Moyo ukikasirika ndani, huyu Samueli wa ndani akikasirika, uso wangu ndio unaonyesha kilichopo ndani. Kwa uso ni kama kioo cha kilichopo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokako chemchemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuangalie tena. Tuangalie tena. Haya, Mithali sura ile ya 16:9 inasemaje? 16:9.
Mithali 16 mstari wa 9, moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
9. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu moyo unaoongelewa hapa ni moyo ambao tayari umeshakuwa kwa Bwana 100%. Mtu kashamkabidhi maisha yake yote kwa Bwana. Huo moyo Mungu huongoza njia zake. Lakini kwa yule ambaye tayari kashaasi, uwe na uhakika ataenda kama atakavyo yeye. Mungu atamwambia nenda mashariki, atageuka kusini. Mungu atamwambia kaa chini, atatembea. Mungu atamwambia usiseme uongo, atasengenya. Mungu atamwambia usiende hivi, anaenda vile. Huyo kashakengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo, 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 moyo. Tatizo ni moyo wako. Umeukabidhije kwa Bwana? Umeulindaje moyo wako? Au rafiki atakuja atakushawishi, kuna dili bwana la milioni 100. Lakini kama moyo wako haujaamua katika amani, huwe na uhakika hiyo issue hai make sense kwa Mungu, haimati kwa Mungu, haimfurahishi Mungu, haimpendezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni. Bado moyo umetajwa. Huu moyo una nini ndani yake? Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie tena kitabu cha Mithali sura ile ya 15 15:28 inasemaje? Mithali 15:28. Nasoma, moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bado moyo umetajwa hapo. Kwa kumbe moyo ndio kila kitu. Ukisema Sam, ukisema Feres, ukasema Chale, kuna Chale. Huyu Samuel wa ndani ni bodi tu, ni kama boksi. Boksi au biashara yoyote ambayo bahati nzuri mimi ni mfanya biashara mzuri tu. Chochote ambacho kipo sokoni, kuna kitu kinaitwa logo, ambayo muonekano wa hicho kitu itamshawishi mteja aweze kukinunua kile kitu. Lakini Mungu naye ametuumba katika mfumo ule ule. Kwa wafanyabiashara wameiga uumbaji wa Mungu. Miili yetu ni kama maboksi. Unaweza kusema mchungaji anaongea kitu, nasema hivi, miili yetu ni kama maboksi tu. Ndio maana mtu akifariki anapewa jina linaloitwa marehemu, anapewa hayati. Kwa nini? Moyo ukikata mawasiliano na bodi moja kwa moja, thamani yake ni kurudishwa mavumbini. Au jamani, au siku hizi wanahifadhiwa kwenye, sijaelewa. Si tunawazika wapendwa wetu wengi, si ndio? Si tuko sawa sawa jamani mpaka hapo? Kama basi hamtaki kuitika, mimi nishuke nikakae na mimi nifundishwe jamani. Maana hamtaki hata kuonyesha ushirikiano.
Basi mimi ngoja niondoke basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaongelea habari ya moyo. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Mtu anaweza akaja kama mpendwa mzuri, kumbe sio. Anaweza akaja mtu ukijua ni mwema atakusaidia au kamsaidia wewe, mwisho wa siku akakujeruhi moyo. Ndio maana unaambiwa uwe makini, msikilize mtu anachokiongea, lakini usiamini kila kitu anachoongea. Chunga sana rafiki. Bwana asifiwe. Tukijifunza kuhusu habari ya Sulemani. Sulemani alikuwa ni mfalme ambaye amefanikiwa mno na alikuwa amechaguliwa na Mungu kwamba amjengee Mungu hekalu lake. Lakini mwisho wa siku Sulemani alichokuja kufanya ni kitu gani? Wanawake waliokuwa amewakusanya waliokuwa na miungu mingine wakaja wakamkengeusha, wakasababisha mtumishi wa Mungu Sulemani akaacha agizo ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli ya kuwa wasifanye ibada na miungu mingine, naye akajikuta ametoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Moyo ukakengeuka, moyo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini kaasi? Alifungua mlango. Ufunuo inatuambia tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Kwa hiyo usije ukafikiri ni Mungu peke yake ndiye anabisha hodi. Masengenyo anaweza akaja akabisha hodi. Rafiki anaweza akaja akabisha hodi. Uongo unaweza ukaja ukabisha hodi. Ukifungua mlango wako tu moja kwa moja ule mpango ambao umepangwa na adui shetani kwamba uje ukuangamize na kuondoa vile vyote ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, moja kwa moja huondoa kila kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu anaposema tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, kwamba Mungu peke yake ndiye atakuja kubisha hodi kwenye mlango wa moyo wako. Ndio maana mlango upo. Kwa hiyo weka makufuli yote, weka kila kitu, yani hakikisha kwamba ulinzi wa moyo wako ni kulinda kwa namna ya kumtafuta Mungu, kwa namna ya kuomba, kwa namna ya kufunga, kwa namna ya kusoma neno, kwa namna ya kuhudhuria nyumbani mwa Bwana. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo anaposema habari ya kulinda moyo, kuna njia ya kuweza kulinda moyo uliowekwa ndani yako. Ukikaa tu umekaa tu, wewe umekaa tu kiasarasara, watakuja wageni, watabisha hodi. Hodi, atakuja langoni. Hodi. Hodi. Ukimwambia karibu, unafungua mlango hapa. Anakuja. Anakaa. Taratibu taratibu unashangaa. Mbona kuna tabia ambazo sikuwa nazo? Zimetoka wapi? Mbona mimi nilikuwa sijui kusema uongo? Sasa hivi nimekuwa fundi wa uongo. Mbona mimi nilikuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo ni kiungo ambacho imebeba programu zote za mwanadamu. Lakini ndani yake katika roho imejengwa kwa mfumo kama nyumba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalia sana moyo wako umebeba nini. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Maana yake ukijaza vitu ambavyo ni vibaya ndivyo vinavyojitokeza. Matendo yako mabaya ni mabaya kwa sababu ya vile vitu vibaya ulivyoweka ndani ya moyo wako. Ndio maana anasema linda sana moyo wako. Usipolinda moyo, shetani anakuja anapandikiza vitu vyake. Kwa sababu sio Mungu peke yake ndiye anabisha hodi, sauti ni nyingi. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ile, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3 anasema zijaribuni hizo roho kama je zatokana na Mungu. Hapo bado tunapewa mbinu namna ya kulinda moyo, kwamba sio kila kitu unachokisikia kitakuletea baraka, kitakuletea mafanikio. Wewe kama moyo wako umezoea kusikia habari mbaya tu, habari mbaya tu, habari mbaya tu, uwe na uhakika kwamba habari mbaya tu hazitatoka nyumbani mwako. Habari mbaya tu hazitakuacha. Lakini kama moyo wako umehifadhi maarifa ya neno la Mungu kwa wingi ndani yako, uwe na uhakika 100% ya kwamba habari njema zitatokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Umejaza yaliyo mema kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, tuangalie tena Mithali sura ile ya 15:30 au tushasoma hapo?
Bado. Bado.
Tayari bado?
Bado.
Bado. Tayari?
Ilikuwa 28.
Sawa, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza 1 mpaka 6. Waraka wa tatu wa Yohana. Zile nyaraka karibu kule na
Mstari wa ngapi?
mstari wa kwanza mpaka 6.
Nitasoma. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mstari wa 3. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. 5. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao. Mstari wa 6. Waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa, utafanya vizuri ukiwasafisha kama ipasavyo kwa Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye kafanikiwa kwanza moyo wake vizuri. Kwa mambo ya rohoni yuko vizuri. Kumcha Mungu yuko vizuri. Kumtafuta Mungu yuko vizuri. Kumtolea Mungu sadaka yuko vizuri. Kwenye swala la ibada sio mzembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni mtu anayewafundisha wengine maarifa, hekima, namna ya kumcha Mungu, namna ya kumtafuta Mungu. Ni mtu ambaye ni kama nyota alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaambiwa anapenda baba yake wa kiroho Paulo anamwandikia Gayo kuhusu habari ya mafanikio, afanikiwe sana kama vile roho yake ilivyofanikiwa. Sasa kama roho ya mwanadamu haijafanikiwa katika mema, huwezi kufanikiwa hata ufanyeje. Kama hujafanikiwa kudaka vitu vizuri vya kimungu, ni vigumu sana wewe kufanikiwa. Lakini moyo wako kama umejaza mambo mema, hayo mema yatakufuata tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ushauri wangu siku ya leo kwamba sio kila kitu unachokisikia unaweka moyoni. Sio kila rafiki ni mzuri. Ni kweli, Bwana asifiwe kwa sana. Ni kweli ni mpendwa mwenzio, ni kweli. Lakini hata leo asubuhi ya leo mtumishi wa Bwana ametufundisha akatuambia sio kila kitu nyeti unasema tu, unasema tu kule nje watu wakuombee. Unaambiwa tafuta watu walio waaminifu. Usimwambie kila kitu, unasema mambo yako nyeti kwa watu. Sio wote wamuitao Yesu Yesu waendao mbinguni. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Wateule ndio hao waaminifu ambao wamemwandama Mungu, ambao wamemshika Mungu, wanatembea kwenye sheria za Mungu, wanaishi sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kuwashirikisha jambo lako litakuwa salama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oho. Sijajua kama nina muda mwingi au mdogo, sijui. Mpige Yesu basi makofi. Mbona mnanishangaa? Si ndio yule yule wa siku zote jamani? Jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nisije nikaenda nje na dakika 7. Sasa hizo dakika 7 mimi naomba nikaribishe maswali kuhusu moyo. Una swali uliza. Nyie kama mna maswali mimi nitawatwanga maswali vizuri na mnijibu kabisa. Hamna swali? Nyongeza. Darasa limeeleweka kiukweli kweli.